Ya pili ni ukatili wa kingono. Ya tatu na ukatili wa kiuchumi. Ya nne tuna ukatili wa kimwili. Ya tano tuna ukatili wa kisiasa. Ya sita tuna ukatili wa kimtandao. Mpaka hapo mmenisoma? Mmenisoma? Na tunasema asilimia 99.99 kila mtu keshafanya au keshafanyiwa ukatili, na anayepata maumivu ya ukatili ni yule anayefanyiwa hicho kitendo cha ukatili ambaye kitaalamu tunamwita muhanga. Tupo pamoja? Sasa naona kama hakuna utulivu, na huu wimbo nilitamani kila mtu aupate, nisingependa ni uperform hapa. Ieleweke tu kwamba kila mtu ni mhanga wa ukatili, lakini vitendo vya